Interesting. Back kwa kitengo hiki, awamu ya pili kabisa katika kitengo hiki cha The Person in Focus. The Person in Focus ni mwalimu, daktari, mchungaji, mwinjilisti Celestine Aura. Katika kitengo hiki cha The Person in Focus awamu ya pili, tumezungumza katika awamu ya kwanza kuhusu words of affirmation.
Mhm.
Yes ma'am. Tukiwa off camera, mama ameniambia je, tumeenda madukani kidogo. Mama amenieleza kitu kingine ambacho nimebaki nikicheka sana.
Mhm.
Hivi baba, I mean, kuna huyu ndugu yetu boda anamteremsha mama kutoka kwa boda yake, alafu anamwambiaje?
Mm. Mhm. Ah, hiyo nguo inapendeza, ama mama uko smart.
Ehe.
Anaongelesha huyo mama anaposhuka. Mama akishatoka hivyo, those words are in her because there is somebody who has just appreciated her.
Mhm.
Lakini yeye vile alikuwa anatoka kwa nyumba, alivaa akasimama mbele ya mirror, mume alikuwa pale, hakumwambia kitu chochote, hata akatoka nje hakusema chochote. Lakini huyu boda akambeba na vile alimshukisha, aka appreciate, akasema, "Hey, mama uko smart." Hiyo maneno ile ambayo amesema inaweza fanya ndoa ikavunjika, kwa sababu ndio unapata mtu anawacha bungalow anakuja, unapata aliacha mali yote.
Aha, aha, aha. Words of affirmation.
Words of affirmation.
Ah, my, my, my.
If your partner want, love language is words of affirmation, nothing can change.
Mhm.
Hata umletee gift, he will still feel unloved.
Anataka ya maneno.
Maneno, because that is the language that stirs in her.
Oh my, my.
Yeah.
That is the language that stirs.
Yes, it stirs something in him or in her.
Praise God.
Words of affirmation.
Kuna yule ambaye anamsubiri mama yuko kwenye salon. Ukimuuliza boda, ukimuuliza huyo boda, unashaiona? Ukimuuliza boda huyu unabeba. Unabeba.
Anakwambia mimi si Ehe.
No, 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 si baby. Kwani uko na customer? Sinaona umekaa tu. Anasemaje?
Anasema nimemgoja, niko na customer ako kwa salon.
Nangojea mtu.
Na huyo ni bibi ya mtu. Ako kwa salon na anamgoja, ako patient. Lakini mume wake labda alikuwa amemwambia nitakupitia hapo saloon nikuje nipate kama umemaliza. Sasa anapokuja, swali ya kwanza, hujamaliza? Ah, utanipata nyumbani.
Na kweli anaenda.
Na anaenda, lakini boda anakaa pale nje ya saloon, anangoja, anatulia, hata hana haraka.
Anasubiri.
Hiyo mambo yanaweza vunja ndoa kwa sababu there is no, yani words of affirmation na ile patience, unaona, kwa sababu huyu boda anakuwa patient, anasimama pale anangoja hata 30 minutes, lakini mume wako mwenyewe ama mke wako anakuja kinyozi, anapata labda wanakuchonga vizuri, anasema, ah, umenichelewesha, mimi ninaenda. But that man is very important more than hiyo kwenda yako, kwa sababu those are things that have broken marriages.
Amen.
Hizo ndio vitu ambavyo vimevunja ndoa na watu wengi hawajui words of affirmation.
Mam, dakika zinakatika lakini ni tano. Sijui kama sijui tutafanyaje, ni tano. Na tumezungumzia kuhusu moja tu. Itakuwaje?
Itakuwaje?
Tugusie ya pili kidogo, tugusie ya pili. Mimi I just don't know. Ninaomba tafadhali kama itawezekana mniruhusu. Kama itawezekana tafadhali hizi tano lazima tuzimege zote tumalize. Na lakini najua kwa leo huenda I just don't know. Ya pili mama kidogo tu.
Acts of service.
Acts of service.
Yes.
Let me put it down also.
Acts of service.
Yes.
Unapata ya kwamba if you are married partner, if you are your wife or your husband, kama language yake ni acts of service, inamaanisha ya kwamba hata umwambie mambo mazuri hayatamguza sana.
Mm-hmm. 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 Mm.
Mambo mazuri ni sawa, lakini kitu ambacho ni kipaumbele ni acts of service. Acts of service ni ile hali ya kwamba unaweza ingia kwa nyumba ukapata mama pengine ameshinda, amefanya vitu the whole day has been busy, na wewe unaingia jikoni na unamtengenezea kikombe cha chai.
What? Amen.
Hata ukimpatia pesa, kama act Of service ni kwa sababu ya kuingia tu kwa nyumba na kufanya kitu, labda pengine ni nguo tu utamtolea pale.
Umenisaidia sana. Umenisaidia sana.
Unajua kuna wanaume wengine hata manguo zao chafu wanatupatupa tu. Labda hizo tu nguo, vile umechukua hizo nguo ukazipanga, ukazichukua, ukamletea mahali ambapo anafulia. An act of service.
Aha.
It needs thought, it needs energy, it needs time.
Praise God. Aha. Aha. Acts of service.
Acts of service. Kama wewe love language yako ni acts of service, hata mtu akuja akuletee pesa, pesa utakula, utafurahia tu hiyo wakati, lakini there will always be a vacuum in you ya kwamba kuna kitu ambayo ina miss hiyo connection ya upendo, kwa sababu that is the only signal to you that this man loves you.
Now, ata mwanamke atanikalia. She will sit on me. Alanza kalako.
Unajua mtumishi wa Mungu, mwanamume ambaye watu wanasema amekaliwa, sasa huyo ndiye anaenjoy marriage.
Ah mama, ah mama, ah mama.
I can tell you this for sure. I can tell you this for free. Any woman mwenye unasikia watu wanasema bibi yake amemkalia, huyo sasa ndiye anaenjoy ndoa. Hawa wengine bado hata wajajua ndoa ni nini, hata haijaanza.
Ah mama, please.
I am telling you the truth for free without payment. Ule mwanaume unasikia watu wanasema huyu amekaliwa, huyo sasa ndiye ako kwa ndoa, huyo sasa ndiye anaenjoy ndoa, kwa sababu Mungu aliumba watu waweze kufanya nini? Kuafikiana. Na kama staili ya kufikiana ni kukaliwa,
Kaendwe. Kaendwe.
na unajua vitu ambavyo wanasema ati amekaliwa, ati ni kwa sababu amemwona anaosha. Unasikia hii inasema ni acts of service. Kama mke wako, acts of service ndio kitu ambayo itaonyesha Moses ananipenda. Yaani hiyo kufua tu.
Na mama kwa kwanza your husband? Your husband?
Mimi my husband, wacha nikwambie, wakati ambapo nilikuwa nimejifungua, he would do everything. Because nimejifungua, hakuna vile atasema ati sijui ataenda kuita sister yangu. Unasikia mwanaume anaambia ati ita dada yako. Mbona yeye asiite dada yake? You know the way men mislead and misuse women. Wanasema, yani kwetu ndio kuna wanawake tu na wasichana wa kukujanga kungoja watu. Wewe kama mwanaume you have the responsibility, ita mtu wa kwenyu akuja ngoje bibi yako. Acts of service ndio unaona watu wanasema watu wanakaliwa. Unanipata? Mwanaume wake, mtu mwanamke akienda anaosha vyombo, alafu watu wanamuona anaosha vyombo, yeye anafanya hivyo kwa sababu anajua nikifanya hivi kuna kitu ambayo ina stir up mke wangu, ninaona anafurahi. Hiyo siku hata hakuna hiyo siku hakuna style ya mambo ya kuangalia kando. Hiyo siku anafurahi, ana make sure ya kwamba hata huko wakiingia bedroom amefurahi. Unanipata? Lakini wakati ambapo wewe unajitenga na acts of service, na hiyo ndio signal ya mke wako ya kwamba hiyo ndio upendo. Utapata umempea pesa, umempeleka supermarket, umemkujia sijui hata na kiatu mpya, lakini bado anasema tu mimi I think you don't love me. Every time mpaka unashangaa, hata unaenda unaita watu unaambia huyu mwanamke mimi nampatianga kila kitu, huyu mwanamke nimemnunulia manguo, huyu mwanamke nimemfanyia hivi, nimemnunulia shamba, shamba yako hataki.
Yeah, nishasikia mara nyingi. There's nothing ambacho huwa simpi yeye, eh?
Acts of service ndio itaonyesha unampenda. Hizo zingine ni sawa, endelea kuzifanya, lakini ya kipaumbele, ukifika kwa nyumba upate yeye anapika, anashughulika na mtoto analia, chukua mtoto. Chukua mtoto msaidie. Sio ya kwamba wewe umekaa hapo unasoma gazeti unamwambia ati mtoto analia. How? Honestly, are you a human being? Biblia ikubali hivyo. Kwa sababu hata Hebrews, in the book of Hebrews, sorry, Galatians chapter 6, Biblia inasema carry each other's burden.
Amen.
Build each other.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
When you do that, you are carrying the burden of each other.
Amen.
And each other is your wife, is your husband.
Amen.
Wewe ukikuja na wanaume pia kuna wale ambao wanapenda acts of service. Labda kama mimi my husband anapenda ng'ombe, sijui kuku, hizi vitu farming. Nikienda nyumbani, I go, saa ile ana milk, hata mimi niko hapo. Unanielewa? So that he can feel ya kwamba I am part of what he's doing. Sisemi tu ati mimi sipendi mang'ombe. Ama pengine yeye anapenda kitu kama football, to watch football. Unaona? Sasa yeye saa ile ana watch football. Wewe pia vitu ambavyo anapenda unakuwa involved ndani. Wewe upendi football, lakini ukikaa tu Pale na yeye uendi kulala mapema na mnaona na timu yake inashindwa, na pia wewe una feel na yeye, unanielewa? Kama yako unajua juzi imechapwa.
Ai, ai. Hivi sasa mama, you are burning for me, unanichomea. Kama ungeniambia yangu imeshinda juzi.
So you get involved. Ilishindwa juzi.
So nitakana uwe pale, usianze kumwambia ati
Yani you
ndio hiyo sasa,
ati vitu zako hizi za mpira mpira, hapana. Unanielewa? You get involved.
Nakupata.
You know, love is all about getting involved, eh? Getting involved in what your partner does. Unaelewa? Wewe ni unapenda mpira, bibi yako hapendi mpira. How does he show love? Is sacrifice. Love ni sacrifice. Ana sacrifice wakati wa mpira, hata wakati moja anaenda na wewe. Unaelewa?
Wah! Dakika zimekatika. Amefanya ukume mama, siguze ya tatu kwa kweli ya tatu, hebu mention ya tatu tu.
Okay, love language ya tatu ni physical touch.
Physical
Touch.
mwelekezi wa I don't want to go. I don't want to let go. But then kwa sababu ya muda, ma'am, the third one is the physical. So we have tackled the first one is words of affirmation,
Acts of service.
acts of service, and then the physical touch, ambayo hatujaiguza hata.
Hapo ndio kuna kizungumkuti.
Wangapi wangependa mama aje? Ungependa mama aje? Tafadhali 0706 395 077. Zimesalia tatu. Ametaja ya tatu ambayo ni the physical touch, but hajasema chochote kuhusiana na hiyo. And I believe somebody's home, somebody's marriage, somebody's family is going to be impacted. It's going to be put back to the position that God intended before the foundations of the earth. Mama yangu, wanakutafuta wengi. Naomba tukupate vipi hata kabla haujarudi kuninio? Yes, please. How do you find you?
Okay, kwa nambari yangu ya simu ambayo unaweza kunipata ni 0728 95 72 70. Na pia unaweza nipata pale kwa Facebook, tuko na page pale ya marriage counseling. Unaweza nipata kwa hiyo group, ama unipate kwa Twitter kama Celestine Sele Aura, ama unipate kwa Instagram. Hayo majina Sele Aura utanipata.
Namba yako tena mama?
0728 95 72 and 70.
0728 95 72 and 70.
Yes.
Neno ambalo ungependa kumwaga kusema na kwa dadi tu, kwa dadi tu, like.
Okay, ningependa tu kusema ya kwamba Mungu akubariki sana kwa kazi mzuri ambayo unafanya pale Kisii. You are such a great man. I'm so proud of you and I love you so much.
Amen. Amen.
Amen.
Till mama atakuwa nakuwa pamoja nasi hapa. Naona kwamba wengi sana wanasema mama aje amalizie. Tutaona jinsi gani masuala, tutaona jinsi gani kama nafasi itaruhusu upande wake na upande wetu, tutaweka vichwa pamoja tuone kama tutafanikisha hilo. Kumbuka zimesalia tatu, zote zilikuwa tano, amefanya mbili tu, zimesalia tatu. Languages, love, five love languages.
Five love languages.
Kimekuwa ni kitengo cha The Person in Focus katika ibada ya Miale ya Baraka, Pendo TV, furaha kwa jamii.
Ajabu.
Kumbuka tunaye mzee ambaye alikufa kabisa na watu wakakata tamaa na wakaanza kutengeneza mazishi na masuala kama hayo, lakini God restored him back to life. Pastor Matthews, naomba nimteremshe mama aende tafadhali, then tuwe na wakati kidogo wa mazungumzo, na nitakuwa nikimleta mchungaji Matthews atueleze katika kitengo cha My Testimony.